Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na majira mengine tena. Mungu amenipa neema kuja kuongea maneno haya machache. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa namna ninavyozidi kuendelea na kwa namna ambavyo amenisaidia, namna nyingi ambazo nilikuwa nimekwama, nilikuwa ni mtu wa kujichua, kujinyinyi kuangalia picha chafu, ila kupitia wokovu na huruma zake akanisaidia. Nami nimeona sio vyema kuendelea kunyamaza kwa namna Mungu alivyonitendea, alivyonisaidia. Nimeona ni vyema kuongea na kijana mwingine na mama mwingine na baba mwingine kwamba huenda labda unasema mimi nimezini sana, nimefanya uchafu wa kila aina, itakuwa ni ngumu kwangu Mungu kunirehemu na kunifanya upya, yani kuishi kwenye namna safi. Mimi nikwambie tu inawezekana. Nikisoma hata kwenye maandiko yake matakatifu hapa katika Zaburi 103 na ule mstari, taanzia mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Mungu ni wa rehema. Yaani huenda unasema mimi nimefanya uchafu mwingi, nimefanya namna nyingi ovu, Mungu hawezi kunisamehe mimi, siwezi kurudi kwenye namna safi. Mimi nikuhakikishie inawezekana. Kama mimi ambaye nilikuwa na namna nyingi mbaya nimeweza kusaidika na naishi maisha kujifurahia sana. Nakwambia wewe nawe inawezekana. Inawezekana kabisa. Amua tu kuacha hizo njia unazofanya. Maanake kutubu kabisa kabisa ni kuamua tu kuacha njia zote chafu, namna zote mbaya ambazo ulikuwa unaenda nazo, na kuamua kuanza kuishi maisha masafi. Kwa hiyo mimi nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana, inawezekana, inawezekana kwako.
Sijawafundisha wizi wanangu, ama sijawafundisha kuwa makahaba.
Mungu akupe neema kuelewa maneno haya machache. Amen.